Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha katika maombi ya kufunga masaa 72, siku 3 kavu. Manake hakuna kula, hakuna kunywa ndani ya masaa 72, yani siku 3. Hauli chochote isipokuwa unakula neno la Mungu, haunywi chochote isipokuwa unakunywa maombi katika Roho. Yupo Roho Mtakatifu ambaye atakuwezesha. Maombi haya yanahusu watu wa aina tatu. Namba moja, watu wale ambao hawalijui kusudi la Mungu ndani yao, wanatamani kulijua kusudi la Mungu na wapo tayari kuanza kuliishi wakishalijua hilo kusudi la Mungu. Aina ya pili ni watu wale ambao tayari wanalijua kusudi la Mungu ila hawaelewi ni namna gani waanze kutembea katika hilo kusudi la Mungu. Kwa hiyo wanamuomba Roho Mtakatifu awasaidie kujua namna ya kuanza. Aina ya tatu ni watu wale ambao wapo katika maisha ya wokovu lakini hawana uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanataka waanze kuwa na uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu ili aweze kuwaongoza katika maisha yao ya wokovu. Kwa wale wenye maswali mbalimbali, mfano
Mimi ni mjamzito, naweza kufunga masaa 6 au nikawa nafunga tu niwe tu nakunywa maji?
Wale wenye maswali mengine,
Mimi ninanyonyesha, kwa hiyo naweza nikafunga tu masaa 2.
Kwa wale wengine,
Mimi nina vidonda vya tumbo, je, naweza kufunga masaa 12?
Sikiliza nikwambie, daktari mkuu amesema unywe vidonge vitatu mara moja. Ukianza kusema je, naweza kunywa kila baada ya masaa 6, manake unampangia daktari, unataka kujiamlia. Kwa hiyo ukiona hauna hivi vigezo, hauwezi kufanya hivyo, una maswali, manake wakati wako bado. Wakati wako ukifika hautakuwa na maswali, utasema tu nipo tayari. Kwa hiyo kwa wewe ambaye upo tayari, unatakiwa uingie kwenye grupu la maombi mapema sana, kabla ya saa 6 usiku leo mapema. Baada ya hapo grupu linafungwa, tunaendelea na maombi. Na mimi huwa napenda nidhamu sana kwenye swala la Mungu. Tunatakiwa tumuheshimu Mungu, tuheshimu taratibu. Kwa hiyo kama umechelewa kuiona hii video, maana yake ujiandae kwa awamu ya pili. Sitaruhusu mtu mwingine yoyote baada ya muda huo kupita. Kwa wewe ambaye umeiona video hii Instagram, link iko hapo juu kwenye bio. Ingia hapo utaiona. Group ni prayer room, ndio ingia kwenye hilo group. Kwa wewe ambaye umeiona video hii Facebook, link nitaiweka chini hapo baada ya maandishi. Nitaweka chini, chini kabisa. Bonyeza linki itakupeleka moja kwa moja kwenye group. Na kwa wewe ambaye umeiona video hii TikTok au YouTube, basi linki ichukue Instagram kule kwenye page ya Prophetess Abby, au kaichukue Facebook, au tuma neno maombi ya kufunga kwenye namba yangu hiyo hapo, nitakuunganisha na group kabla ya saa 6 usiku. Nje ya hapo sitaruhusu watu mpaka tumalize maombi. Kwa hiyo utasubiri awamu nyingine ya maombi. Umenielewa?